Mr. Ahmed, ilikuwaje mpaka ukapata wazo la kuwa wewe uwe mtu ambaye uanzishe graphic, ama kwa nini ulikuwa na interest za kufanya mambo hayo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiufupi swala la graphic design nimetoka nalo mbali. Nakumbuka tangu niko mdogo nilikuwa napenda sana maswala ya kompyuta.
Okay. Okay.
Nilikuwa napenda sana kuchokora chokora kompyuta, kufanya hivi na hivi, kufanya hivi na hivi kwenye kompyuta. Ndipo kuna kipindi nikawa najifunza peke yangu, nikawa najifunza kuedit picha kwa kutumia kompyuta, kwa kutumia application nyingi ambazo zinatumika kwa ajili ya kuedit picha.
Ndio. Okay.
Ndio.
Na fursa gani ambazo unazipata, yani kama wewe upo interest sana masuala ya graphic, labda kwa mfano mtu anakuja anataka mtengeneze website au mdesignie, yani vitu gani ambavyo unavifanya zaidi ambavyo unahisi watu wanavihitaji kutoka kwako?
Sasa vitu vingi tu, fursa nyingi zipo, ukianzia na fursa binafsi ambazo mimi mwenyewe tayari nimeshazianzisha, na vile vile ni fursa ambazo watu nje wananifuata.
Ndio. Ndio.
Ya nishawahi kutengeneza vitu mbalimbali ikiwemo picha, kuedit picha, kuedit videos.
Okay. Ndio. Okay.
Nishawahi kutengeneza logos hizi za website nyingi tu.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah.
Na je, hii fani ya graphic and editing umesomea ama umeijuaje juaje hasa? Labda ndugu mtazamaji anataka kujua hivyo.
Sasa ya graphic and design kuanzia sikusomea, lakini baadaye kwa vile nilikuwa tayari nimeanza kusoma, baada ya kuona nina uwezo fulani, nikaamua nianze kusoma, nikasoma diploma ya Information Technology ya IT ya hapo ni SUZA, then katika chuo kikuu cha Zanzibar SUZA, then nikabahatika kuendelea na degree vile vile katika chuo kikuu cha Zanzibar SUZA.
Ndio. Okay. Ndio. IT. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Lakini katika vipindi vyote ambavyo nilivyokuwa nasoma nilikuwa ni sana interested katika masuala ya designing and graphic.
Ndio.
Yeah, niliwahi kusoma multimedia and graphic design.
Okay.
Kuna somo ambalo nilisoma diploma na degree.
Ndio.
Kuna baadhi ya masomo ambayo yanahusiana na masuala ya graphic nao pia nilisoma.
Ndio. Ndio.
Yeah. Na vile vile wakati naongeza ujuzi wangu wa kusoma nilivyokuwa nafanya field training katika kampuni ya SUZA ya CDL SUZA TV, vile vile nilipata zaidi ujuzi wa kuedit videos, jinsi gani ya kuedit videos, jinsi gani ya kutengeneza animations, ya kutengeneza kitu ambacho ni realistic.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Yeah.
Hongera mzee.
Asante sana.
Na vitu gani vinahitajika hasa kama mtu akiwa anataka kuingia katika hii taaluma ama fani ya graphic and editing? Vitu gani hasa, kwa mfano awe na kompyuta, awe na nini? Vitu gani hasa ambavyo anatakiwa awe navyo?
Vitu muhimu katika hii graphic and design, kwanza ni upeo wa elimu.
Okay.
Ya ukiwa na elimu unaweza ukafanya kitu chochote. Vile vile ukiachia elimu, kuna computers tayari, kuna software ambazo una develop hizo graphic and design, kama kwa mfano Adobe Photoshop, Adobe Premiere, Final Cut ya Mac, ya After Effects, Motion 5, ya
Ndio. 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 After Effects, Motion 5. Okay. Ndio. Na labda baadhi ya watazamaji wetu watakuwa hawaelewi sana kuhusiana na graphic and editing, hasa inadili na mambo gani?
Graphic and editing inadili na masuala pixel, ya ni animations, yaani unatengeneza kitu ambacho tuseme ni editing, ya una edit kitu kwa kutumia computers.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa mfano unaweza ukachukua picha ya mtu ukambadilisha sura, ya naweza nikakuchukua nikakubadilisha sura, nikakutoa kichwa nikakubadilisha rangi.
Okay. Ndio. Kama mimi hapa ukanitoa hapo ukaniweka kuwa Obama.
Vile vile naweza nikachukua videos nikaiedit katika motion.
Oh, yeah.
Vile vile naweza nikachukua kitu nikakiunganisha kikafanya kinaenda.
Okay. Ndio.
Ya, ni vitu vingi tu, ni vitu vingi sana tukivielezea ni full time.
Da, hongera mzee, hongera.
Ya.
Umeua, umetisha sana.
Asante sana.
Na nini hasa malengo yako kama umeingia katika hii fani ya graphic and editing? Sasa vitu gani ambavyo unahisi unataka uvifanye kwa baadaye?
Malengo yangu ni makubwa sana. Yeah. Na kwa bahati nzuri nishayaanza.
Okay.
Yeah, nishayaanza na namshukuru Mungu naendelea vizuri. Tayari nimeshaanzisha kiorganization changu ambacho ni binafsi mwenyewe.
Okay. Yeah.
Nipo tu nyumbani nafanyia kazi tayari.
Okay.
At the end nahitaji kuregister kufanya in official zaidi.
Official. Okay. Ndio.
Yeah.
Na kwa hiyo baada ya miaka 10 unajiona utakuwa mtu wa aina gani?
So baada ya miaka 10. Soon inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Yeah, baada ya miaka 10 ninatarajia niwe nishafikia mbali kimalengo.
Ndio.
Yeah.
Okay, na nini hasa ushauri wako kwa vijana ambao wao wanasoma? Kwa mfano hapo watu wengi mtaani wamesoma graphic, computer science, information technology, lakini ama computer engineering, lakini bado mtu analalamika anasema hakuna ajira, hakuna nini.
Yeah, sasa.
Wewe unawashauri vipi hasa? Na hata watu ambao hawakusoma lakini wana interest za kuwa kama watu kama wewe ambao tayari kwa kiasi fulani umefanikiwa katika masuala ya graphic and editing.
Kitu kikubwa ambacho naweza nikawashauri ni juhudi. Unajua kila kitu kinaenda na juhudi.
Ndio.
Yeah, unaweza ukafanya kitu lakini ikawa juhudi yako ndogo kisifanikiwe. Lakini ukiweka kitu, ukiweka nia, ukiweka juhudi, kama nafanya kitu fulani, natafuta advice, umenifahamu, natafuta ushauri kwa watu mbalimbali, bana nifanya vipi hivi, unatafuta watu ambao wamekuzidi kielimu, unasaidiwa, yeah, utafanikiwa mwisho wa siku, utafanya kitu kizuri, watu watakipenda.
Ndio.
Ya, mi binafsi kusema ukweli, yani hata leo hii niseme nifungue nini kampuni ya television, ya nina uwezo wa kuimanage mwenyewe, kwa sababu tayari ni vitu ambavyo najua kunahitajika kitu fulani, ya fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, kinakuwa hivi hivi na hivi, kwa sababu nilisoma, nikatafuta njia nyingi za kusoma, nikatafuta opportunities, nikajitahidi mpaka nimefikia hapa.
Yeah. Ndio.
Kwa namshukuru Mungu kwamba nimefanikiwa, sio sana, lakini at least naweza nikajiajiri baada ya kumaliza kusoma, kwa sababu bado naendelea kusoma.
Ndio.
Niko mwaka wa mwisho degree, na soon inshallah nikimaliza kusoma malengo yangu nahisi naenda pia inshallah.
Ndio. Okay, hongera mzee kuyakamilisha.
Kwa hiyo nawaomba na washauri wanafunzi, watu ambao wana interesting na masuala ya graphic and design, wasikatike moyo, wasivunjike moyo.
Ndio. Ndio.
Kama una kipaji basi jitahidi ukikuze, huwezi kujua riziki yako iko wapi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay. Asante sana Mr. Ahmed. Na huyu leo ndo alikuwa superhero wetu wa kipindi chetu cha Fursa Mia Mia, ambapo tulikuwa na Bwana Ahmed ametupa elimu kubwa kuhusiana na masuala ya ujasiriamali, lakini katika tasnia nzima ya graphic and editing.
Asante sana.
Hata wewe ndugu mtizamaji unaweza ukajifunza vitu vingi sana, na pia unaweza ukamtafuta Mr. Ahmed akaweza kukusaidia pale ambapo unahisi una shida napo. Lakini sio hivyo tu, kama unataka kufanya biashara na Mr. Ahmed anaweza pia kukutengezea website nzuri, kukutengezea logo na vitu vingine mbali. Pia channel yako, channel gani Mr. ambao labda watu wanaweza kaona vitu ambavyo unavifanya ikawa rahisi hata kuwasiliana na wewe?
Mimi nimeanzisha channel yangu inaitwa Real Swahili Channel, ambayo ni channel ambayo nasomesha watu, natoa tutorials kwa kutumia lugha ya Kiswahili na Kiingereza, lakini imebase sana kwenye Kiswahili, na nawafundisha jinsi ya kusolve technology issues, issues ambazo zinawakabili masuala ya teknolojia kama ukitaka kufanya kitu fulani.
Okay. Ndio. Okay. Okay. Ndio. Okay.
Na lengo langu ni kusaidia jamii kuhusiana na masuala ya teknolojia, kwa sababu unajua watu wengi teknolojia inakuwa
Okay. Inatupiga chenga halafu
yani kule tulipotoka siko tulipo sasa.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri ukawasaidia wenzako pale ambapo unahisi wanaweza pana ugumu ya.
Pana ugumu. Okay. Asante sana Mr. Ahmed. Na huyu ndo kama nilivyoeleza hapo awali ni superhero wa kipindi chetu cha Fursa Mia Mia katika msimu wa kwanza episode ya pili.
Sana.
Nawe kama unahitaji tukualike siku, basi tunakukaribisha hapo ili tuje kupata vitu vingi kutoka kwako. Asante sana. Bye bye.